Yaani mtu anaweza kwambia ametoka Kilimani, wewe unajiambia ametoka hapa juu, kumbe mtu ametoka Kakamega. Ati juu sasa ndio mimi nakuja kujuaje kuna village fulani iko pande ya Kakamega inaitwa Kilimani. Lakini sasa hata vile nimeijua ni noma juu, wewe unasikia aje? Kuna vijana wawili wadogo sana. Mmoja anaitwa Ruben, mwingine anaitwa Michael. Ruben ako na miaka ngapi? 42. Michael ako na ngapi? 40. Sasa story hata haiko hapo. Hawa vijana wawili wadogo bado wanaishi na mama yao. Okay, story haiko hapo. Penye story iko ni ati Ruben aligenyesha brother yake sababu ya ugali. Walai, sasa wewe unasikia aje? Ama bazenga wawili sasa ni Ruben na Michael, ni mabro wametoka mboka. Wao hufanyanga mboka pamoja zile za kwenda kutafuta vibarua nini nini. Sasa on this fateful day, sasa juu ni story ya Tuesday, hiyo ni juzi sasa ni date I think 18 on Tuesday. Hawa vijana wametoka mtaa fulani kuchimba kisima, hiyo ni well. Sasa vile wanaingia ingia maeria bana, ama bazenga wako njaa. Sasa ni wapike, watapika nini? Unasikia wametoka wapi? Wakaagree wapike ugali. Sasa wakipikanga ugali, mahali shida ilikujia ni kuna mmoja sana sana, ikiwe ni huyu Ruben alikuwa anataka ugali mingi, ama ikiwe ni yule mwingine alikuwa anataka apike ugali mingi. So wakaletana juu ya mambo ya saizi ya ugali, unanipata? Na hapo na hapo huyu Ruben akaendea shoka, akakuja akapiga mwenzake za kisogo pande ya nyuma, pa pa pa, akamgenyesha na Michael akaingia ingia Sayuni. Na sasa unasikia before Michael aingie ingia Sayuni, usikii saa mokoro wao sasa, si nimekushoni vijana wadogo wanaishi na mokoro wao. Usikii saa mokoro wao alikuwa amekaa ile kutry kuingililia ingililia hiyo vita, but sasa alipigwa tackle lingine ile yenye wewe ni ya wewe kaanga huko hivyo mbali. Sasa unacheki wase wa hiyo mtaa sasa wakibonga like sasa hao watu wana kijiji nani, na sijui mbona hao wana kijiji hawakusikia huu mokoro wao akipiga nduru, juu anasema alipiga nduru hawakusikia. Sasa hao watu vile sawa walikaa ile wakibonga, wase wako zile za okay, I make sense kukuwa watu wameuana juu ya ugali. Kitu inaweza kuwa ni ati hii mambo ya ugali inaweza kuwa ilitrigger vita yenye labda wamekuanga nayo. Ushaikuanga ati kama saa hizi for example kuna mtu tu mahali mwenye hajaachwa bado, like decision ya kumwacha ishapatikana na makosa yote pia ishapatikana, imebaki tu ka hivi sasa ka ugali. Sasa kwa hiyo kesi yenu juu sasa hii ugali sasa ndio ilikuja ikakuwa catalyst kwa hii mambo ya mabazenga, but we sasa hapo ni Ruben kijana mdogo anaenda korokoroni ama namna gani, si ndio? Juu kwa hiyo show nikicheki, big up kwanza NTV, nimecheki kwenu, sijaona kama mmetaja mambo ya makarau ama kitu kama hiyo. Noma noma sana. Yaani mtu anaweza kwambia ametoka Kilimani, wewe unajiambia ametoka hapa juu, kumbe mtu ametoka Kakamega. Ati juu sasa ndio mimi nakuja kujuaje kuna village fulani iko pande ya Kakamega inaitwa Kilimani. Lakini sasa hata vile nimeijua ni noma juu, wewe unasikia aje? Kuna vijana wawili wadogo sana. Mmoja anaitwa Ruben, mwingine anaitwa Michael. Ruben ako na miaka ngapi? 42. Michael ako na ngapi? 40. Sasa story hata haiko hapo. Hawa vijana wawili wadogo bado wanaishi na mama yao. Okay, story haiko hapo. Penye story iko ni ati Ruben aligenyesha brother yake sababu ya ugali.